Naitwa Dr. Sulende Kubhoja, mtaalamu bingwa magonjwa ya moyo kwa watoto na mkuu wa kitengo wa idara ya magonjwa ya moyo kwa watoto katika taasisi ya Jakaya Kikwete. Karibuni katika kipindi chetu cha uelimishaji na kupata taarifa nzuri kuhusu magonjwa ya moyo kwa watoto. Kwa ujumla, kwa kifupi, magonjwa ya moyo kwa watoto yako ya aina hasa kuu mbili. Kuna magonjwa ya moyo ya watoto ya kuambukiza, tunasema congenital heart disease. Mtoto anaweza kazaliwa ana hitilafu ya moyo katika moyo wake. Sasa ziko za aina nyingi, kuna hitilafu za kwa maana milango ya moyo ile inakuwa na hitilafu au vyumba vya moyo kunakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo mtoto anazaliwa na hitilafu za moyo na kutegemea na sasa ile hitilafu iko wapi, kwa hiyo tatizo la moyo itajitegemea litajitokeza kwa wakati gani kutegemea na ile ya aina ya tatizo. Lakini vile vile magonjwa ya moyo kwa watoto yanatokea kwa sababu ya maambukizo. Anaweza kuwa amepata maambukizo katika mfumo wa njia ya hewa au katika mfumo wa njia ya damu, ukaenda katika moyo na mtoto akapata tatizo la moyo. Na hasa kubwa linalotusumbua katika jamii yetu, hasa kwa Tanzania kwa ujumla, na kitu tunaitwa rheumatic fever. Hii ni aina fulani ya ni kama mafindofindo. Kuna ugonjwa unaitwa streptococcus. Kwa anapata mafindofindo katika njia ya hewa, anapata kikohozi, anapata homa. Baadaye inaendelea na inaenda katika mfumo wa njia ya moyo na valve zinaharibika, kwa tunaita rheumatic heart disease. Kwa hiyo inaweza kawa ni tatizo kama lisipotibiwa mapema, mtoto anaweza akapoteza maisha akapata kilema, na mara nyingi mwisho wa siku asipopata tiba mwafaka kwa wakati, huyo mtoto tunaweza ukampoteza. Kwa hiyo kwa wastani, kwa hasa kwa magonjwa ya moyo yako hayo ya aina mbili, kwamba ni zile magonjwa ya moyo ya mtoto kwa njia ya kuwa na hitilafu kwa tangu kuzaliwa mtoto, na vile vile maambukizo ya moyo kutokana na njia ya aidha ya damu au njia ya hewa au vinginevyo vile. Sasa tuongelee upande wa magonjwa ya moyo ya kuzaliwa nayo. Magonjwa ya moyo ya kuzaliwa nayo yana aina tofauti. Na tunapataje magonjwa ya moyo ya kuzaliwa? Mara nyingi vitu vya kuzaliwa vinatokana na kwa sababu mtoto ametokana na wazazi. Inawezekana kuna hitilafu katika mfumo wa maumbile, kwa vile vinasaba tangu mwanzo mtoto yai linavyoumbwa kuja kutengeneza viungo vingine kulingana na ugonjwa wa moyo, na vinaweza katika moyo unapokuwa unatengenezwa ukawa na hitilafu. Kwa kunaweza kuwa katika vyumba vile vinne vikuu vya moyo kukawa na mawasiliano ambayo havitakiwa kuwepo, kwa akapata tatizo la moyo. Inawezekana zile valve tunaita valve zikawa hazikuumba vinavyotakiwa, kwa kukawa na mawasiliano visivyo. Inawezekana ile mishipa mikubwa ya damu inayopeleka damu aidha kwenye mapafu au mwilini ikawa imekaa visivyo. Kwa hiyo yote inaleta ugonjwa wa moyo wa hitilafu ya kuzaliwa. Na dalili zinakuwaje? Dalili ziko za aina nyingi kutegemeana na tatizo la ni tatizo gani mtoto anakuwa nalo. Mtoto anaweza akazaliwa akashindwa, unaona tu mtoto akui kwa inavyoongezeka, kukua kwake inakuwa ni shida, haongezeki inavyotakiwa. Mtoto anaweza kuwa tu ni kukohoa kusikoishi, anaweza kuwa anapata degedege, anaweza kuwa mtoto akinyonya na shindwa, anahema vibaya, anatoka jasho sana. Anaweza kuwa ukimwangalia anakuwa wa blue, viganja vinakuwa vya blue, mlimi unakuwa blue. Na ziko za aina nyingi sana. Na ndio maana inatetezwa wakati mwingine ni rahisi sana mtu usipopata, asipopimwa vizuri, ndio wengi unakuta anaambikiwa kwamba labda ana pneumonia au anapumwa au nini, kumbe hasa tatizo linalomsumbua mtoto ni tatizo la hitilafu ya magonjwa ya moyo ya kuzaliwa. Kwa hiyo inahitaji kabisa mchukue historia vizuri, mtoto alizaliwaje na amekuwaje, ameendaje, inakuwaje. Kwa hiyo kuna hiyo moja. Pili ni vyakula. Katika mtoto akiwa tumboni mwa mama, vyakula anavyokula mama vinakuwa na uhusiano na kujenga mwili wa mtoto vile vile na vile viungo viungo. Kwa unaweza ukala vyakula ambavyo vikaendeleza katika mfumo wa ujenzi wa viungo vya mwili pamoja na magonjwa ya moyo yanaweza kupatikana hivi. Tatu ni hivi vitu vingine tunavyovitumia sasa. Kuna vitu kama vilevi, sigara, pombe, madawa, kuna madawa mengi aina nyingi. Kiumbe kinapokuwa kinajengwa mwilini katika mfumo wa ukuaji, kwa vyakula vinaweza vikaingilia mfumo wa ya kuumbwa katika ile mfumo wa moyo. Kwa hiyo mtoto anaweza kazaliwa na hitilafu za moyo kwa sababu tu nimetoa mfano wa sigara na uvutaji sigara una hitilafu kubwa na inasababisha hitilafu katika maumbile ya mtoto. Kuna unywaji wa pombe uliopindukia hasa. Kwa ulevi uliopindukia unasababisha mapungufu ya vitamini, unasababisha ujenzi wa viungo mbalimbali vya moyo, ikiwepo hata magonjwa ya moyo kwa mtoto kuzaliwa.
Kuna mionzi, unaweza kwenda maana ukienda mara sehemu nyingi ile hospitalini, kuna sehemu kila mara utaona kuna picha zimeweka kama ni mjamzito au huna uhakika kama nini, hakikisha mjulishe mhudumu au daktari kwamba una ujauzito wa nini, kwa sababu kiumbe kikiwa tumboni kinakuwa kwa haraka, hakitakiwi kupata mionzi. Ile mionzi ikiingilia mfumo wa ukuaji, na sio moyo tu, viungo vingine, kwa sababu leo tunaongelea magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mgonjwa wa moyo unaweza kupata hitilafu. Sasa kuna maambukizo ya aina nyingi nyingi, na kuna magonjwa ya aina nyingi sana ambayo yanaweza kumpata mama wakati wa ujauzito. Nitolee mfano tu wa magonjwa ya virusi. Kuna magonjwa aina nyingi sana. Sasa kama mtoto wakati viungo vyake vinatengenezwa vinakuwa na kuwa tumboni, kwa hiyo akipata maambukizo ya magonjwa ya virus, iwe bakteria au nini, ikaenda ikaingilia mfumo wa ukuaji, mtoto anaweza akazaliwa na hitilafu ya magonjwa ya moyo. Na mfano mzuri ni kuna ugonjwa unaitwa PDA, Patent Ductus Arteriosus. Kwa akipata ugonjwa unaitwa rubella, rubella ni kaina fulani kama ni ya surua, inaitwa German measles. Sasa yule surua ikimpata mama, mama ataona tu kama amepata kama fua, kama harara, atapata rashes, alafu atajikuna kuna siku mbili tatu itaondoka. Kwa hiyo kama hakutibiwa, ile surua itaenda katika mfumo wa mwili wa mama, itaenda paka kwa mtoto. Kwa hiyo itamletea itilafu katika ukuaji ule mgonjwa wa mtoto, na itasababisha itilafu nyingi sana. Sio tu katika moyo, inaenda katika ubongo na viungo vingine. Kwa ndio mtoto anazaliwa anasema ana congenital rubella syndrome pamoja na itilafu za moyo. Kuna magonjwa mengine ya hizi bakteria za kawaida, anaweza kuwa hata ni TB au nini, ikienda kwenye mfumo wa moyo inaharibu. Kuna mapungufu ya vitamini. Kwa mama asipo pata vitamini ya kutosha. Ndio maana wakina mama wengi akienda kliniki, haijalishi unatoka wapi, lazima huo umekula vizuri na unaendelewa kwa kila mwezi kliniki anaenda, tunaona ukuaji wa mama, ukuaji wa mtoto, anapewa vitamini, folic acid, dawa za kuongeza damu na vitamini za aina nyingi, na anapata mama muda wa kupumzika, anakula sawia. Vinginevyo asipofuata hivyo, akipata mapungufu wa vitamini, na ziko za aina nyingi sana, atapata hitilafu katika viungo na ikiwezekana hata magonjwa ya moyo kwa mtoto. Kwa mambo yako ni mengi sana. Leo ongelea kitu kimoja ambacho tunakiona, kwa mfano hizi chumvi tunazotumia sasa, tunapenda sana watu wote tutumie chumvi ambayo ina madini joto na inaitwa iodine. Kwa mama akipata akiwa na mapungufu ya madini joto, kwa mtoto aliyeko tumboni anaanza akaathirika, atazaliwa mtoto ana itilafu na vile vile anaweza kupata itilafu katika magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Ukiongelea nimesema virus, ukiongelea bakteria, ukiongelea vitamini, ukiongelea, kwa ni mambo ni mengi sana. Sasa ukija kwenye mtoto anaweza akazaliwa vizuri, akakua vizuri, katika hapa katikati akapata itilafu, akapata magonjwa, aidha akapata kuharisha au kutapika, especially watoto wanaoanza shule. Anapoanza mtoto shule ni rahisi sana kukumbana na wenzio walioko katika darasa. Huyu anakohoa, anapiga chafya na nini kwa mabasi. Kwa hiyo ni rahisi kupata maambukizo. Na wagonjwa wote, watoto wote chini ya miaka 5, bahati mbaya kinga zao za kupambana na magonjwa ziko chini. Kwa maana tumegundua watoto wengi tulio nao, hasa wazazi, tumegundua mara nyingi mtoto akianza shule utaona anaanza kuumwa sana kuliko kawaida. Ni kwa sababu anapata maambukizo. Kinga zao za kupambana na magonjwa zinakuwa chini. Na kipindi hicho mtoto ameacha kunyonya. Kwa sababu watoto wengi wananyonya mpaka kufika miaka 2. Sasa mtoto ameacha kunyonya, kwa sababu alipokuwa akinyonya alikuwa anapata kinga kutoka kwa mama. Kwa kiacha kunyonya, hata ile kinga aliyokuwa anapata kwa mama inatoka. Kwa anaanza kujitegemea sasa. Kwa ile kinga, alafu anaanza shule. Anaanza shule akiwa mdogo na kinga yake bado ni ndogo. Kwa ni rahisi sana kupata maambukizo kutoka kwa wenzio. Kwa hiyo anaweza kama anapata njia ya hewa, anakoa mara kwa mara, na ile inaweza kwenda kwenye moyo, moyo ukapata itilafu, akapata magonjwa ya moyo ya kuambukiza. Hiyo ndo kunakuja na ile inaitwa rheumatic heart disease ambayo tunapata katika watoto wanapokuwa wanaanza shule. Na sio hiyo tu, anaweza akapata mafua na nini. Ya kawaida tunaona mafua yanaendelea mfumo wa njia ya hewa, anaenda kwenye moyo. Ile moyo na mafua, ukipata moyo unaita viral myocarditis. Ile nyama zinazosukuma moyo zinaweza zikachoka kwa mtoto, utaona tu anakohoa, anaishiwa nguvu na nini, vitu gani, anachoka. Na unaweza ukampoteza mtoto kwa namna hiyo. Unaona tu mafua ya kawaida, lakini inaweza ikaendeleza mtoto akapata hitilafu kubwa sana. Moyo unaweza kupata vile vile mwambukizo wa bakteria, ukapata majipu kama unavyoona sehemu zingine za moyo. Moyo unaweza kuna kitambaa, kile kitambaa kinaweza kikapata maambukizo, tunaita pericardial effusion. Kwa maji yakazunguka moyo, anaweza akajaa kama makubwa sana, kama mengi kiasi kwamba yakasababisha moyo usifanye kazi vizuri. Kwa mambo ni mengi, ni mengi mengi kuhusu magonjwa ya moyo kwa watoto.